Naam.
Unaweza sasa hivi kuingia kwenye ile feed ueleze hapo.
Yeah. Hapa kutoka majira ya saa 10:30 mpakani mwa KIA na King'ori kuna mafuriko yametokea ya hatari sana. Kama unavyoona ni mafuriko makubwa mno. Then kuna mtu alikuwa na familia yake kwenye pikipiki. Pikipiki imechukuliwa, akajitahidi kuokoa familia, pikipiki iko huko mabondeni kwenye maji. Yaani toka saa 9 usiku mpaka sasa hivi ndo hali ilivyo hapa. Na magari yote yamekwama, hamna yanayoenda Dar wala yanayoenda Moshi.
Kwa hiyo unaweza kutuambia, maana tunaona kuna gari Costa mbele pale ambayo tunaona imekwama na kuna fuso.
Yeah. Ndio.
Unaweza kutueleza ni jambo gani limefanyika, na je, eneo hili lina daraja ama lina nini? Maana kwa mbele kule tunaona kuna mkandarasi ambayo kuna material za ujenzi wa barabara.
Pale yule sio mkandarasi wa barabara, zile ni kresha za kokoto. Then pale yule wa Costa hapo kuna mkondo wa maji, hamna daraja. Kila miaka yote mvua zikinyesha hapa panafurika hivi hivi.
Sawa.
Kwa na ile gari kama unavyoiona ile Costa pale imeingiza maji na imezimia pale pale katikati, na ile fuso unayoiona pale pembeni imevutwa na maji.
Aha.
Maji yalikuwa mengi kwa muda huu yamepungua kidogo.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa historia ya eneo hili ni kwamba maji yakiwa hivi labda inaweza kuchukua muda gani? Maana sasa hivi ni mwendo wa saa 3 kasoro.
Yaani hapa mpaka saa 4 ndio maji yatapungua vizuri.
Sawa sawa.
Mpaka saa 4, na sio kwamba yatakuwa yameisha, yatakuwa yamepungua, uwezekano wa magari kupita utakuwepo.
Kwa hiyo ukiangalia mbele hapa tunaona kuna kama bonde, lipo bonde pale. Je, ile bonde sio mkondo wa maji ama mfereji wa kuingiza maji?
Bonde lile ndo linachukua maji kutoka huko juu milimani, baada ya mvua kunyesha yanashuka moja kwa moja mpaka Mererani.
Ndio. Aha. Na je, unaweza kutuambia, maana tukiangalia kwa mbele kuna uwanja wa ndege.
Yeah.
Je, uwanja wa ndege ule umeathirika kiasi gani na maji haya? Je, anaingia uwanja wa ndege ama kuna mkondo wa kuzuia maji?
Kuna mkondo wa kuyazuia maji yasipite uwanjani.
Kwa hiyo huu ni mpaka wa KIA na Arusha ama Kilimanjaro na Arusha, na maji yamepungua kiasi fulani, na tunaona kwamba kuna watu wanasaidia kuongoza ili magari yaweze kupita kwa ustaarabu huo. Ila pia tatizo lingine linakuja ni kwamba kwa mbele huku kutokana na kutanua barabara tunapata kwamba kuna magari yaliyokwama pande mbili. Kwa hiyo hapa ndo mwisho kutokana na magari kutanua, ila kama gari ni kubwa kiasi fulani kuna udhubutu, ila kama tunavyoshauriwa si vyema kupita katika maji haya ya namna hii. Na tunaona vijana wa eneo hili wanajaribu kutafuta namna ya kutafuta riski kwa kukomboa gari lile, lakini hali ndo hivi kutoka maeneo ya KIA Arusha, mpakani mwa Kilimanjaro na Arusha. Hali ndo hivi ya mvua, na kama tulivyoambiwa kwamba eneo hili halijatengenezwa daraja, ila maji yamejitengenezea mkondo yenyewe kama unavyoona kwa pale, na yanaenda na tunaambiwa kwamba yanashuka mpaka Mererani, ila eneo hili halina daraja, na niliweza kuzungumza nao walikuwa wanaomba kuwe na uwezekano wa kutengeneza, maana jambo hili wanavyolisema linatokea kila mara mvua inaponyesha. Ukiangalia kwa kule tunaona pia kuna mkandarasi wa kutengeneza kokoto ambazo ni za, nadhani ni za kutengeneza vitu vingine, ila hali ndo hii eneo hili la mpaka wa Kilimanjaro na Arusha, hali ndo hivi ya mvua, na Kama tulivyoambiwa, kuna tukio moja tu ambalo limetokea hapa la mwendesha pikipiki ambapo pikipiki yake ilizombwa, ila hatujapata taarifa zingine. Kwa nyuma kule kabla ya kufika KIA kulikuwa na gari moja, nadhani ile ni Fuso ambayo ilikuwa imezombwa na maji, lakini hatujapata taarifa ya majeruhi, ila gari ndio lililokuwa limezombwa pembezoni mwa barabara katika misimu hii ya mvua katika eneo hili. Kwa hiyo tunatoa wito kwa watumiaji wa barabara hii ya Arusha Moshi kwamba kutakuwa na msongamano mkubwa. Msongamano huu unasadikika umeanzia barabara ya Machame hadi huku,